Na leo nimetumwa na Yesu Kristo kuleta habari njema ya ufalme wa mbinguni. Nimetumwa na Yesu Kristo habari njema za ufalme wa mbinguni. Na ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu amenipa akasema kwamba nenda ukawafundishe watoto wa Mungu kwa habari ya kuomba pasipo kukoma. Kuomba pasipo kukoma. Ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu alinipa jioni ya leo. Nikiwa safari kwa nikimuuliza Roho Mtakatifu kesho kuna ujumbe gani? Aliendelea kunyamaza, lakini nikamshukuru Mungu jioni hii Yesu akawa amenipa ujumbe unasema kwamba kuomba pasipo kukoma. Biblia inatueleza waziwazi, nasema kwamba maisha ya Mkristo yoyote ni maombi. Maombi ya Mkristo yana nguvu sana. Maombi ya mtu yoyote anayemtegemea Mungu au yeyote anayemtegemea Mungu anaishi katika swala zima la maombi, kwamba mawasiliano yetu na Mungu ni maombi wala si kingine. Biblia inatueleza waziwazi kwamba usikate tamaa. Ukiwa umeumbwa na Mungu, hajakuumba bure ukaja duniani kutembea. Amekuumba kwa kusudi, ili kusudi kukufanikisha yale aliyokusudia kwako ili ufanikiwe. Jambo la kwanza katika kuhakikisha maombi yako yanafanya kazi na yanajibiwa na Bwana wa mabwana, ingia kwenye toba. Anza toba. Anza na jambo la kwanza, toba. Kabla ya maombi yoyote, ingia kwenye toba kwanza, maana wewe ni mwanadamu. Yawezekana kuwaza kwako, kunena kwako, unakuta Mungu asikii maombi kwa sababu kuna mtu moyoni umembeba au uliwaza vibaya na ukasahau kama ulimkosea Mungu. Kwa maombi yale tunapoenda, unakuta maombi yanakwama njiani, yanakuwa reject, yanakuwa tena yameharibika. Maana shetani ni mshtaki wetu. Akiangalia moyoni kuna mtu mmembeba, hujamsamehe, hujamwachia, afu nataka Mungu huyo akubariki. Kwa shetani anachoenda anamwambia Mungu, anamwambia sikiliza nikwambie, mbona huyo amembeba mtu fulani, unayasikiaje maombi yake? Mbona anaomba ana uchungu na mtu fulani, au unayasikiaje maombi yake? Kwa hiyo ni vizuri sana kuingia kwenye toba na kumwambia Mungu, naomba nitolee kila shina la uchungu yamkini liko ndani ya moyo wangu, ili maombi yangu yawe na breakthrough, yawe na upenyo. Unapokuwa ukiomba, yanaenda moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Jambo la pili, wengi wamechelewesha maombi yao kwa sababu anaomba vibaya. Wengi wamepoteza fursa za maombi kwa Baba kwa sababu anaomba vibaya. Wazungu wanasema anaomba randomly, kisha ameomba hichi, amekiachia hichi, amekamata hichi, amekamata hichi, amekata tamaa, amesema sitaomba tena. Kuna siku aombi kwa sababu amenyimwa mkate. Kuna siku ameomba kwa sababu, sikia nikwambie, Biblia inatueleza waziwazi, inasema Yesu akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa nini anasema mkate tamaa? Sababu kuna wakati alijua kabisa utaomba maombi yako yatatulia kwanza. Alijua kabisa maombi yako mengine utakapoomba hayatajibiwa leo, yanasubiria wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, yanasubiria wakati wa Mungu. Si kila maombi utakaomba leo ni hazina ya leo. Unaomba mikate leo, kumbe baada ya hapo, baada ya miaka 3 kuna kitu kinaenda kuzaliwa baada ya miaka 3, na wengine baada ya miezi 6, na mwingine siku hiyo hiyo, na mwingine baada ya siku 3, na mwingine siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, maombi ya toba ambayo tumekwisha kuandika. Maombi sehemu ya pili, maombi ya kuamini unachokiomba kwamba Mungu anajibu. Na maombi ya tatu, maombi ya rehema, kuomba rehema kwenye vizazi, familia ulizotoka. Unaweza kuwa umeokoka lakini unateswa na dhambi ya upatilizo, Kutoka 20 mstari wa 5. Unateswa na dhambi ya upatilizo, Kutoka 20 mstari wa 5.
Kuna roho ya upatilizo na kufuatilia dhambi ya babu yako aliyoifanya miaka mingi iliyopita. Maombi yako yanakwama, unatoa sadaka, unafanya na maombi sana, unaenda na kwenye fellowship, unaendelea na maombi, lakini kuna mababu na miungu iliyosimama inayozuia muujiza wako wa kesho, inazuia baraka zako za kesho, inazuia maeneo yako ya kubarikiwa. Kwa sababu miungu wakati wale wazee wanakufa waliwalaani, au mliuzwa kwa damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za kuku, na wengine damu za wanyama, damu za watu, kwa kafara za wanyama na za watu. Unakuta familia ile imeshabeba laana, na Mungu anasema niliwakataa watoto wa watoto wako. Mungu anawapiga watoto wako, anapiga familia, na sisi nakuja tunazaliwa kule kule, tumepigwa tayari, hakuna kinachoendelea. Madhabahu inatamka, anasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Babu yao mzaa baba, babu watatu waliwahi kutoa sadaka. Angalieni, hata baba yake hajawahi kufanikiwa, walikufa na matatizo hayo hayo. Kwa hiyo sasa sisi tunachofanya ni kutekeleza adhabu au kuwatesa, kwa sababu tulikabidhiwa na wao hawatabiki tena wala hawafanyi ibada tena, kwa lazima tuwatese. Na unajikuta umeokoka, lakini mbinguni utaenda, lakini mema ya nchi yatakupita mbali. Lakini mpaka uwepo mtu mwingine. Isaya 42:22. Isaya 42:22. Tazama, watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, lakini hakuna asemaye rudisha. Mpaka uwepo mtu mmoja atakayosema ninarudisha mafanikio yaliyoibiwa kwenye nyumba ya baba yangu na babu yangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ninarudisha baraka, inarudisha kwa maombi, unarudisha. Kwa unajikuta maombi yako unapoyaomba yanakuwa na target, maana kuna miungu ilikuwa inazuia maombi yako ili usije ukafanya nini, ukabarikiwa na ukavuka katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Zaburi ya 69, Zaburi ya 69 mstari ule wa 13. Zaburi ya 69 mstari ule wa 13 inasema, nami naomba, anasema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana wakati akupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Mstari wa 14, unitoe kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama na niponywe nao wanaonichukia, na uniponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana wokovu, Bwana wakati wa kupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kasema hivi, si kila maombi utakaomba saa hii unajibiwa. Kuna mengine yanakwamishwa na miungu, kuna mengine ni wakati wa Mungu hujafika, kuna mwingine anga unaloishi linazuia prayers, linazuia maombi. So kuna watenda kazi wa ulimwengu wa giza, kazi yao ni kuzuia maombi ya watakatifu ili asifike mbinguni. Ni lazima unapokuwa kwenye maombi, hakikisha kwenye hilo anga unapeleka damu ya Yesu Kristo ili ikafanye breakthrough, ikafanye upenyo wa maombi yako kupita, ili mkuu wa Uajemi, mkuu wa anga asije akazuia maombi ya kwako. Yanadakwa, yanapotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, unapoomba amini kwamba Mungu ametenda. Hata kama unapita kwenye magumu, amini kwamba kesho utakula samaki na mikate. Hata kama leo umelala na njaa, amini kesho mambo yatakuwa mazuri. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri inazungumza kwa habari ya majira na nyakati. Kuna nyakati za kujiliwa kwako, nyakati njema za kula mikate, na kuna nyakati za kuponda kokoto. Utapita kwenye magumu, hata ukiwaambia watu watanyamaza kimya, mbingu itanyamaza kimya, ardhi itanyamaza kimya. Haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mungu anakusikia. Mungu anaweza kuprovide, ndio anaweza kutoa hiyo mikate na hizo baraka. Usimwache Bwana, usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Usiache kumwomba Mungu kwa sababu hajakujibu. Usiache kumwomba Mungu kwa sababu amekuacha. Na Mungu hajakuacha, ni wakati tu. Kuna wakati Mungu anataka kuona moyo wako umekaaje. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu alipopita kwenye magumu na mali zake kupotea na watoto kupotea, mke wake anamwambia kwamba mkufuru, huyu ni Mungu yupi? Huyu Mungu wa namna gani huyu? Mungu asiyekusikia. Angalia, mali zimetoweka, kila kitu kimeharibika, wenyewe watoto wamekufa, mifugo imekufa, watumwa wamekufa. Mkufuru Mungu wako. Bwana amekumaliza namna hii. Mungu haangalii kukumaliza, anaangalia neno la imani yako ndani yako. Ayubu akatembea katika jaribu, anamwambia na Ayubu ameota mapele, ameota majipu mwili mzima ananuka. Lakini sikia, Ayubu anajivunia, anasema ijapokuwa mwili wangu umeharibika namna hii, ijapokuwa nimeoza ninanuka, mke wangu, sikia nikwambie, yeye bado ni Mungu wangu. Haijalishi kwamba mifugo na watumwa wamekufa na watoto, lakini yeye bado ni Mungu wangu, sitamkufuru kamwe, maana yeye alinipa na amevichukua yeye. Sikia nikwambie, oh, Daudi na mtumishi wa Mungu Ayubu anaendelea kusimama kwenye maombi na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeshatenda, ninakushukuru kwa sababu unajua, ninakushukuru Mungu kwa yote. Kwa hiyo akaendelea kusimama. Sikia nikwambie, Biblia inasema baada ya kuyashinda majaribu, Ayubu alirudishiwa mara mbili ya mali alizokuwa nazo. Kwa kuna wakati Mungu anaangalia, je, hicho kikombe unaweza kukinywea? Hicho kikombe unaweza kukinywea? Hayo majaribu unayoyapita unaweza kuyavuka? Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Mengine ni mapenzi ya Mungu. Usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuomba. Ng'ang'ana mwanangu, endelea kuomba. Hatumwombi Mungu kwa sababu ya kutafuta chakula na miujiza. Tunamwomba Mungu kwa sababu maombi ni maisha. Watu wanajua maombi ni fashion wakati wa matatizo. Kumbe maombi ni sawa na chakula unachokula. Ni kati ya mwanadamu na Mungu, anafanya communication. Watu wanafikiri watu wanaoomba kwenye ibada wanafanya maombi ni watu waliochoka, kwamba wanaomba Mungu awape chakula au wanaomba Mungu awape fedha. Siku moja nikamwongea na dada mmoja, nikamwambia karibu kwenye maombi, asema mtumishi, mimi siwezi kuja kwenye maombi kwa sababu sina shida. Hawezi kuja kwenye maombi kwa sababu hana shida. Nikamwambia hilo tatizo tu la kuongea una shida, tayari una shida. Kusema tu una shida, tayari mimi najua una shida. Na Roho Mtakatifu akajifunua kwake, akamweleza habari za maisha yake, akamweleza kila kitu cha maisha yake, akabaki analia, leso imeloa machozi. Nikamwambia sasa hayo sio matatizo, sio matatizo. Si ulisema una shida, basi endelea na hizo shida zako. Na Roho Mtakatifu amekwambia ukweli, ni mambo ulio nayo, usiku ulali unateseka, hela unayo, kazi unayo, gari nzuri unazo, unaweza kwenda mahali popote, huna shida ya chakula. Kwenye friji unachagua unachotaka kula siku hiyo. Ukitaka samaki unatoa, ukitaka kuku wa kienyeji unatoa, ukitaka chochote unatoka. Ukiamua kwenda kula hotelini nzuri utalala na kulala huko. Sikia nikwambie, lakini una shida. Kuwa na fedha na utajiri haimaanishi kwamba mtu kamaliza. Kuna cha mno, kuna cha zaidi. Anaweza kalala kwa nyumba nzuri, lakini mapepo na wachawi ni kitanda wanacholalia, wanalala pamoja. Siku moja nimeenda kwenye familia moja, Mungu akanifunulia. Nikamwambia yule baba, unapokuwa umelala, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba unapokuwa umelala usiku, huwa kuna mtu kama nyuma yako amelala, alafu nasikia pumzi yake ya moto, ile pumzi akilala unasikia, unajua pumzi ya moto ile mdomo, unasikia kama kuna mtu anakupuliza kwa pumzi, amelala na yeye. Anasema ni kweli kabisa mtumishi. Akaniambia sasa yule mtu anaingilia wapi? Mbona nimeweka CCTV kamera, nimeweka na walinzi kule.
Nimeweka walinzi tena wa gharama, wanaingilia wapi? Nikamwambia sikia nikwambie, hujawahi kufahamu ulimwengu wa roho giza. Wao wale ni wanapita hata kwa walinzi pale wasikuwaone. Ndio maana unalala na huyo mwanamke wa kipepo. Ndio maana leo umegawana chumba na mke wako. Mke analala kwa watoto, wewe hutaki mke alale chumbani. Maana una mke wa kipepo, una spiritual wife. Nikamweleza yale mambo, akasema ndio kweli. Tena anasema imefika, nimeridhika kukaa naye kuliko mke wangu. Ukiangalia na maisha mazuri, ana nafasi nzuri, ana heshima mahali ambapo yupo kwenye hiyo ofisi, lakini mateso anayoyapata ndani ya nyumba yake hujapata kuona. Ukiwaambia habari ya maombi, anasema mimi na elimu nzuri, mimi ni profesa, mimi ni dokta msomi, mimi si ni engineer, mimi sina kitu fulani, mimi sijui nina hela nyingi, sina muda wa kwenda kanisani. Subiria wakiumwa huwa wanatutafuta, tunaenda mpaka hospitali, na unapofika unakuta anakufa. Akiwa hai haji, hatafuti Mungu. Na watu wengine wanajua maombi kama haya, maombi mbalimbali, kwamba ni dini fulani wanaweza kuomba. Na kuna makanisa wapendi maombi ya kuita watu wakaombewa, wanaingia na mizigo, wanatoka na mizigo. Tunatimiza tu sheria za dini. Dini yako haitakuokoa. Anayekuokoa ni Yesu anapoingia ndani yako. Watu wengi wanapinga maombi kwa sababu ya dini yake inaelekeza kwamba usivunje, usibomoe, usiharibu. Biblia imesema katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 10. Angalia, nimekuweka Yeremia juu ya mataifa. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari, Yeremia sura ya, tusome pale. Tusome tu. Tuangalie hilo neno. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu amekuweka kuna mahali lazima ubomoe. Si maombi ya kawaida, si maombi ya liturujia na sheria za dini. Kuna vitu vingine vitaondoka kwa sababu unavikemea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haviondoki kwa Bwana awe nawe, no. Haviondoki kwa neema ya Yesu Kristo ikae pamoja nasi, no. Vinaondoka kwa sababu umeng'oa, umebomoa, umeharibu, kisha unaangamiza, kisha unajenga na kupanda. Sema huu ndio taratibu wetu. Watu naomba namna hii. Kuna vitu vingine havitaondoka mpendwa, kama utaiambia mbingu iachie baraka zako. Kuna mbingu ya kwanza mpaka ya saba. Hizo sayari zinazozuia baraka zako, zinazuia maendeleo yako, zinazuia uchumi wako, zinazuia mapepo ya mpingi yanayozunguka yanafuatilia maisha yako. Na shetani yuko kazini, mpinga Kristo. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakwamisha watu wa Mungu, anakwamisha mipango yako. Na kama huna nguvu ya Mungu ya maombi ndani yako, oh, sikia, hutaweza kung'oa wala kubomoa. Huwezi kutoboa ukafanikiwa. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, na ukiwa vizuri na Yesu, mauti itakimbia. Utakemea mauti itaondoka. Utakemea magonjwa yataondoka. Utakemea kila shida itaondoka. Maana maombi unaomba sio maombi ya kawaida. Wewe ni moto lao. Hata kama ukitembea, ukitamka shetani, sikia nikwambie, ondoka mahali hapa, mapepo na majini yanakimbia. Maana wewe ndani yako kuna neno la ushindi ambalo liko ndani yako, neno la uzima limejaa ndani yako. Unapokemea mapepo lazima yaondoke. Juzi tukiwa tunaelekea Singida, tumefika Morogoro kwenye mapori katikati pale.
Mara kwa tukiwa tunaongozana, magari yanakimbia spidi fulani hivi mbele yangu, mara ghafla ndio naifuata ile gari ikazima breki, afu mvua zinanyesha na lami huwa ina tabia kuteleza. Sijui alikuwa nani yule jamaa, kazima breki namna hii. Alipozima breki, mimi bahati nzuri gari iliyokuwa inafuata ilikuwa mbali kidogo. Nilipozima breki nikaona kama vile naenda kumvaa breki, gari kaanza kuserereka inaenda iangukie korongoni. Nikaita Yesu, naomba nisaidie. Ikarudi, nikarudisha barabarani. Ile kukanyaga tena breki ili irudi vizuri barabarani, naegesha tu breki sababu ikateleza, inakuwa inaenda ubavuni namna hii, afu lori linashuka kutoka linaenda Dar es Salaam, sasa njia ya pili. Nikajikuta sasa naona lori linakuja, afu gari sasa inaenda upande upande, inateleza na nai. Kila unapojitahidi kuzuia steering, nashangaa gari ile inasukuma na nguvu za giza kabisa, inapelekwa ili tugongo bavuni afu tupitiwe juu. Nilipoita jina la Yesu nikasema damu ya Yesu Kristo inanena mema. Yesu, damu yako inanena mema. Nikarudisha ile steering, niliporudisha ndio wakatupiga. Bahati nzuri akapiga pembeni hapa, ile bampa lote likang'oka likakaa pembeni, ikavuja na taa ya mbele. Sasa ilikuwa tugongwe katikati namna hii, gari inashereka inaenda upande hii tugongwe, lakini ilipoita damu ya Yesu ndio ile gari amekuwa inasukumwa. Jamani, ulimwengu wa giza upo, ilikuwa inasukumwa inapelekwa, ninaona kabisa yani linasukumwa na upepo linaenda kabisa. Na nilipoita damu ya Yesu inanena mema, ndio breki zikakamata, gari niliporudisha ikarudi barabarani, ndio tukagongwa hapa mbele, ikachukua mudguard ya mbele yote ikaishia kwenye mlango, ikavuja na taa, haijapasua tairi wala injerejeta wala kitu chochote, ni lile bampa tu liling'olewa likaondoka, likawa kama hii karatasi niliyokuja kuja namna hii. Na gari ilikuwa spidi na inafuatana malori kama 10 nyuma, na yote angeweza kuserereka, yanatufuata sisi kutubuluza. Sasa nataka kukwambia namna ambavyo damu ya Yesu Kristo, unapoendelea kuomba, Mungu anaangalia maombi ya akiba. Hawafiki zembe watumishi wa Mungu, na tulikuwa na watumishi wa Mungu wote humo ndani, wote tulikuwa watumishi wa Mungu, tuko pale ndani. Nikaangalia gari inaweza kutembea, tairi haijapasuka, nikamwambia twendeni Morogoro mjini. Haijalishi tumepata gharama. Tunafika Morogoro mjini, mudguard na taa, wanasema hapa natakiwa utoe lote ununue na taa mpya ili endelee safari. Tukafika mida ya saa 7, tukatafuta gereji tukaenda, tukakaa masaa 4. Tafuta lile libampa la hiyo gari lilofanana na gari yangu. Bahati nzuri akalipata, likaletwa pale kwa 150,000 likawekwa. Taa pia ikaletwa kwa 180,000 ikawekwa. Gharama. Sasa ulikuwa unaenda afu unakosa yale ya mafuta ya kurudi. Nikaambiwa muwe na furaha, maana shetani ameshindwa na mauti yake. Tukaweka, tukaendelea na safari. Tukaenda, tumemaliza, turudi salama. Sikia, nataka nikwambie kwamba kuna wakati Mungu atakulinda njiani yanapotokea dhoruba, kwa sababu jifunze kuwa mtu mwenye maombi ya akiba yatakao kulinda wakati wa dhiki, yatakao kulinda wakati wa mitego ya shetani itakayotegwa, kwa sababu ghala lako la maombi limejaa. Ghala lako la maombi limejaa maombi. Ndio maana usimwombe Mungu kwa sababu unahitaji vitu fulani. Omba maombi ya kuwekeza ili yakusaidie wakati wa shida, ya kusaidia wakati wa shida. Tusimame tuombe. Unahitaji lolote, mwambie Bwana Yesu kile ambacho unahitaji kumwambia. Nataka leo tufanye rieso. Kile ambacho unataka Yesu atende katikati yako, hebu simama umwambie Yesu atende hicho ambacho unataka atende katika maisha yako. Mwambie Bwana Yesu chochote unachotaka. Sema, Bwana Yesu, ninaomba usikie maombi yangu. Sikia maombi yangu kutoka kwa mbinguni. Ukanitetee Bwana, ukaniongoze Bwana, ukanivushe Bwana. Maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninaomba toba na rehema. Kuna mahali nimemkosea mtu au nilikosewa na mtu nikambeba ndani ya moyo wangu, na ninapoendelea kuomba wakati mwingine maombi unakuwa uyasikii Bwana.
Kwa sababu ninaomba vibaya. Naomba nisamehe Bwana, naomba nitakase Bwana. Siku ya leo nakuja mbele zako, ninaomba uyasikie maombi yako, ninaomba uyasikie maombi yako, yapate kibali mbele zako Bwana, yapate kibali mbele zako Bwana, maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninaomba unisikie Bwana, naomba unitetee Bwana, naomba uniongoze katika maisha yangu, katika jina lako Yesu. Omba chochote utakalo Mungu akupe. Mwambie tu Bwana Yesu unachotaka. Omba pasipo kata tamaa. Omba chochote unachotaka. Ninaona mbingu zimefunguka. Yesu, ninaona mbingu zimeshafunguka sasa kwa ajili ya watakatifu. Baba wa mbingu na nchi, nasogea mbele zako. Ninasogea mbele zako jioni ya leo. Tazama mbingu zimefunguka. Watoto wako tunahitaji kupokea kile ambacho unataka katikati yetu Bwana. Ninaomba neema na rehema ikasimame katikati yetu Bwana. Baba, ninaomba mbingu zifunguke Bwana. Ninaomba mbingu zifunguke Bwana. Mbingu za mafanikio, mbingu za kiroho zifunguke. Oh, sinyamaze kimya, endelea kumwambia Bwana. Mwambie Bwana Yesu kile ambacho anahitaji afanye. Mwambie Bwana Yesu kile ambacho anahitaji afungue maisha yako. Mbingu ikafungue baraka zako, mbingu ikafungue muujiza wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila maombi yako yaliyodakwa na shetani, maombi yako yaliyokamatwa na adui, maombi yaliyokamatwa na nguvu za giza, ninapeleka damu ya Yesu. Endelea kuomba chochote ambacho unahitaji Mungu afanye, kama ni kupata mtaji, kama ni mahusiano yako vizuri na Mungu, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie ninaomba unisikie maombi yangu, mwambie yapate kibali mbele zako, mwambie Bwana Yesu maombi yangu yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana mabwana, maombi yapate kibali, maombi yapate kibali, maombi yapate kibali, maombi yapate kibali, maombi yako yapate kibali mbele za Mungu wa mbingu na nchi, maombi yako yapate kibali mbele za Mungu wa mbingu na nchi, maombi yako yakajibiwe. Baba, tunaomba tusikie maombi yetu, sikia maombi ya mama huyo. Ameomba sana, amefika kama anakata tamaa, maana anaona kuna mambo yamekwama. Fanya breakthrough Bwana, fanya breakthrough Bwana, fanya breakthrough Bwana. Omba lolote utakalo nikupe. Oh, riamashana riamashaka. Neno la Mungu linasema omba lolote utakalo nikupe. Omba, omba kikuhani, omba kwa imani. Anza kuomba uzao, omba watoto kama ni watoto, omba kama ni biashara na mtaji, omba fedha na ije sasa. Kataa roho ya masikini, fukuza pepo la masikini, fukuza pepo la kukwama. Tunakufukuza ewe roho uliokamata uchumi, uliokamata fedha zetu, uliokamata amana na rasilimali Mungu alizoachilia kwenye maisha yetu. Ninapiga hizo roho, ninapiga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu kwa damu thamani. Kila roho inayozuia baraka, kila roho inayozuia maendeleo, kila roho yoyote inayozuia baraka zako, inayozuia maendeleo yako, inayozuia mipango yako, ninaamuru damu ya Yesu, ninaamuru damu ya Yesu, ninaamuru damu ya Yesu, ninaamuru damu ya Yesu ikanene mema, ninaamuru damu ya Yesu ikapiga maroho yanayozuia maendeleo yake. Tunapiga kila roho zinazozuia uchumi na mafanikio, kila roho zinazokwamisha maendeleo tunazipiga kwa damu thamani. Toka kwenye nyumba yake, toka kwenye nyumba yake, toka ewe roho unaozuia fedha, toka roho ya aibu, roho ya kuaibika, toka roho ya kuaibika. Tunapiga roho ya kuaibika, piga hiyo roho kwa damu thamani, piga hiyo madhabahu, piga roho inayozuia mafanikio yako. Maombi yako yamekamata adui. Tunafungua breakthrough, tunafungua milango ya baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila miungu na mizimu inayozuia baraka zako, inayozuia maendeleo yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Hiyo miungu inayozuia, iachie, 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 iachie. Wamekuloga, wamekwamisha mambo yako, yamekwama, yamestaki, hayaendi tena. Ninapeleka sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Anza kuita mafanikio yako. Ulimwengu wa giza uachie mafanikio yako. Baba, tunaita mafanikio yetu. Baba, tunaita mafanikio yetu. Baba, tunaita mafanikio yake. Mahali popote yamekwamishwa, ninayaita sasa Bwana. Ninayaita mafanikio yale yaliyokwamishwa katika ulimwengu wa roho. Ninaita hizo baraka zilizokwamishwa katika ulimwengu wa roho. Ninaita mafanikio, ninaita hizo baraka, ninaita chochote kilichokwamishwa, ninaita kwa damu ya Yesu. Kila jambo lililokwamishwa lirudi kuanzia sasa, lirudi kuanzia sasa, lirudi kuanzia sasa. Muujiza wako uliokwama, uliokwamishwa, huo muujiza hali ya mashara zaka, Usifanikiwe. Tunapeleka damu Yesu ikafute mashtaka yao, ikachome nyaraka zao, ikachome minutes zao za vikao, ikachome kwa damu thamani, ikachome minutes zao za vikao. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, na uachiliwe sahihi. Walitoa sadaka kwa wachawi na waganga, tunapeleka sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Maneno yao walioyanena, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Walitamka utafanikiwa, damu ya Yesu ikanene mema. Peleka damu ya Yesu, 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 peleka damu ya Kalvari ikanene mema, ikapiga, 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 ikapiga hizo madhabahu za ulimwengu wa giza, ikapiga, ikapiga, ikapiga hizo madhabahu, ikapiga hizo falme. Ninaiona damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inapigana vita. Damu ya Yesu Kristo inaanza kunena mema, inaponya mwili wako, inaweka uzao, inaleta biashara, inaleta fedha yako. Damu ya Yesu Kristo, endelea kuomba, usinyamaze. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ya Kalvari, ita hiyo damu ya Yesu. Magonjwa yaondoke kwenye mwili wako, shida ziondoke ndani yako, matatizo yaondoke, roho za mauti, mnakufa kabla ya wakati kwenye familia. Mmoja anapofanikiwa wanaanza kurusha mauti, wanaanza kurusha magonjwa, wanaanza kukwamishwa. Mlikuwa mnaenda vizuri, kila kitu mara ghafla kimesimama, kimeshasimama, hakuna kiendelei tena, kimeshastaki. Kuja vunja hizo roho, vunja hizo roho, vunja hizo madhabahu, vunja hizo falme, vunja hizo mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichokamatwa kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Watoto wako achiliwe, mume wako achiliwe, tumbo la uzazi liachiliwe, biashara iachiliwe, fedha zako ziachiliwe. Ninaamuru sasa kwa mamlaka, kila kilichokamatwa tunakirejesha sasa, tunakirejesha kwa mamlaka, tunarejesha kwa mamlaka. Kila kilichoibiwa anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha. Kule walikuwa wanatamka, wananena, wanapokufunga huwa wanatamka, wananena. Nawe anza kutamka, anza kutamka kinabii, anza kutamka kama kuhani wa Bwana, anza kutamka. Wanapokupeleka huwa wanaongeaga, huwa wanasemaga, huwa wanasema sema maneno, na wewe anza kusema, oh, uachiliwe, uachiliwe, viachiliwe, viachiliwe. Hivyo viti vya enzi waliokalia, wamekamata kiti chako cha enzi, wamekalia baraka zako, ziachiliwe, ziachiliwe. Nyota yako irudi, mafanikio yako yarudi, kibali chako kirudi, kila kitu kirudi kilichoibiwa, chochote kilichoibiwa kikarejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Afya yako, tajiri wako, heshima yako irejeshwe kwa damu ya thamani. Kila kilichopotea kikarejeshwe, kila alama alizotoa, sadaka ya damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Hiyo damu ya Yesu ninaiona inaanza kupita kwenye familia, inavunja mauti, inavunja magonjwa, inavunja uharibifu, inavunja kila roho zilizokwamisha fedha yako, kila kitu kinaingia, madeni yako yanaondoka, vita ya magonjwa inaondoka, vita ya ndoa inaondoka, vita ya uzao inaondoka, vita ya watoto kwenye masomo inaondoka, afya za watoto zinarejea. Pokea hizo baraka za Bwana, pokea kuinuliwa tena, pokea kuinuliwa tena, pokea kuinuliwa tena kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea kubarikiwa tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Kalvari ikanene mema, damu ya ushindi ikanene mema. Baba, naachilia neema yako Baba, naachilia mkono wako Baba, naachilia baraka zako. Ninajua Bwana umesikia maombi yetu, yamepata kibali mbele zako. Maombi yetu Bwana yamepata kibali mbele zako. Pokea maombi ya mama huyu, pokea maombi ya dada huyu, pokea maombi ya watoto wetu, pokea maombi yetu Bwana. Kila kitu kimeachiliwa Bwana, tunafungua baraka zetu, tunafungua uchumi, tunafungua kila kilichokwamishwa na mapepo, tunayateketeza kwa damu ya Yesu. Kila mbingu iliyozuia baraka zetu, iliyozuia fedha zetu na kibali, tunarejesha kwa damu ya Yesu, tunarejesha kwa damu ya Yesu. Hali ya masana ya masaka, tunarejesha kwa damu ya mwana-kondoo kila kilichopotea tunarejesha.
Kwa damu ya Yesu, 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 tunarejesha, tunarejesha kile kilichofichwa, mali iliyofichwa sirini, acha ilichofichwa sirini. Oh, roho ya misukule kwenye nafsi na kwenye roho, tunarejesha maisha yetu, tunarejesha nyota na baraka zilizoibiwa, tunarejesha kwa damu ya Yesu, inarejesha kwenye maisha yako. Pokea, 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 pokea hizo baraka za Bwana, pokea kuinuliwa tena mwana wangu, pokea muujiza wako ulioibiwa kwa miaka mingi. Sasa na hitaji lako unalotaka, sasa na hitaji lako, pokea kwa kadri utakavyo, pokea kwa kadri ya hitaji lako, pokea. Mungu anakujua, pokea hizo baraka mpaka huko majumbani mnasikia, pokea hizo baraka zako, pokea huo muujiza wako, pokea hizo baraka zako. Hitaji lako umeomba mpaka umetoka, Yesu anashughulika nalo leo. Yesu anashughulika na hilo jaribu, linaondoka mbele yako leo, kama vile bonge la barafu linapoyeyuka kwenye jua, kwenye jua, kwenye maji. Rika la boshanda ya masaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru. Pokea kwa huru tena, pokea kwa huru tena, pokea kwa huru tena, pokea kwa huru tena, pokea kwa huru tena. Umerejeshewa chochote kilichoibiwa. Mungu amekurejeshea sasa. Yesu amekurejeshea sasa. Yesu amekurejeshea sasa. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea urejesho wako. Pokea saa ya urejesho. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Pokea ni wakati wako. Pokea ni wakati wako. Pokea ni wakati wako. Pokea hitaji lako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Moyo wangu
Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi.
tena, moyo usibabaike,
Asante kwa ajili ya maombi yetu. Asante kwa kutusikia, maana tumepata kibali mbele zako na umetujibu sawasawa na mapenzi yako.
mkuu sana
Asante kwa ajili ya wakati huu. Pokea sifa na utukufu sasa na hata milele.
uweza.
Amen.